Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila ninavyotoa. Okay, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Na leo hii nimeamua kuja na kiumbe huyu ambaye anaitwa Denahesh. Na imani itakuwa mara yako ya kwanza kumsikia, lakini kwa watu wazoefu wanaochimba basi Denahesh wanamfahamu vizuri. Lakini leo tuangalie sifa zake na jinsi ya kumuita na ana faida gani ukiwa unamuita. Nipende kutoa tahadhari kwamba ukiwa unahitaji kumuita kiumbe basi jua kabisa jinsi ya kumuondosha kama akikushinda, jinsi ya kumuita kama ukimuhitaji, jinsi ya kukinga kama akibadilika. Kwa hiyo haya mambo yote nilishafundisha, jinsi ya kuweka kinga, jinsi ya kufanya, jinsi ya nini kumuondoa. Kwa hiyo ni mambo mengi sana. Sasa leo Babu Bidabida nimekuja kumuelezea kiumbe anaitwa Denahesh, na usisahau mwanafunzi wangu, jini huyu kwanza anatawala siku ya Jumapili, lakini Denaheshi ni ana baba yake. Kwa hiyo tuanze kumchambua baba yake mpaka tutakapofikia kwa Denaheshi. Jini huyu kama nilivyosema anatawala siku ya Jumapili, lakini siku hii kuna mtawala mkubwa ambaye anaitwa Madhahabu, ambaye Madhahabu ndio baba wa Denahesh. Lakini jini huyu jina lake kamili anaitwa Abu Abdullah. Sifa yake jini huyu ni kwanza, kiumbe jasiri sana. Namba mbili, kiumbe wa ndoto za maisha yako. Namba tatu, anajua lugha zote. Kwa hiyo kama ukiwa na madhahabu hakuna kitu kitakachokushinda katika lugha. Jini huyu ana watoto 42. Huyu madhahabu. Moja ya mtoto wake ndio huyu anaitwa Denahesh ambaye leo tutakayemzungumzia. Jini huyu Denahesh yeye ni mmoja ya majini wanaotangatanga hapa duniani. Jini huyu ana uwezo wa moja, kukuonyesha kila utakalo; mbili, kukupa mawazo yoyote yale la hitaji lako; tatu, kukuonyesha namba zote za siri; nne, utabiri wa aina zote; tano, kukufanya kupendwa na yeyote utakayemtaka lazima umpate; sita, na ya mwisho, ana uwezo wa kutafsiri ndoto za aina yeyote ile, maana yeye ni mtaalamu wa ndoto sana. Sifa yake kubwa kiumbe huyu Denahesh. Namba moja, jini huyu hajawahi kuonekana sura yake tangu azaliwe na mtu wa aina yeyote ile. Lakini pia jini huyu Denahesh ana wadogo zake kama vile moja anaitwa Mehmet. Huyu ni mdogo wake wa pili kuzaliwa. Kazi yake ni mojawapo ya majini wa kupeleka taarifa za mialiko kwa haraka sana. Yaani huyu kiumbe unaweza kumtumia kwenye masuala ya kualika watu, kualika vitu na mambo mengine yote. Lakini namba mbili, mdogo wake anaitwa Kemtamil. Ni miongoni mwa majini wanaotisha sana na ana sura mbaya kufuru madad. Lakini namba tatu, mdogo wake anaitwa Senik. Ni jini mwenye nguvu sana na kazi yake ni udikteta tu, utemi utemi na mambo mengine yote. Na wengine zaidi ya 38 wadogo zake Denaheshi. Jini huyu Denaheshi wana makabila zaidi ya 54 kwa baba, ila jumla yao yote makabila yake kwa baba na mama ni zaidi ya makabila 378, na wapo chini ya amri ya masultani wenye nguvu sana. Faida zake kubwa jini huyu Denahesh. Namba moja, ukiwa na pete yake basi hakuna jambo litakalo kushinda. Namba mbili, utakuwa mnajimu mzuri, hakuna njozi wala nyota itakayokushinda kuifafanua. Namba tatu, hakuna mwanamke au mwanaume utakayemtaka kimapenzi atakukataa. Lakini pia hakuna kitu kilichokuwa na faida kikakosa hasara. Kwa hiyo kiumbe huyu hasara yake ni nini? Kwanza, hasara yake kubwa, namba moja, usipoangalia ukiwa na jini huyu atakufanya uwe maraya sana, kwa usemi wa vijana wa leo, yani dunga dunga. Naam. Lakini hasara yake ya pili, atakufanya kuwa mbali na Mola wako kama ukimdekeza kiumbe huyu, kwa sababu huyu kiumbe si wa ibada. Kwa hiyo atakufanya uwe mbali na Mola wako. Kwa hiyo pete yake usiwe nayo beneti mara kwa mara. Sasa unaweza kufikiria kumuita Denaheshi? Je, wewe unamuhitaji kummiliki Denaheshi? Kama unamuhitaji kummiliki Denaheshi, basi nakuomba mwanafunzi wangu usubiri, tutamfafanua episode 2 katika YouTube channel yetu namba 2 ambayo inayoitwa Babu Bidabida namba 2 Online TV. Mwanafunzi wangu, kama bado haujasubscribe katika hiyo channel yetu namba 2, basi nakuomba usubscribe, ulike na kucomment, kwa sababu huko tunaachia masomo kila siku. Na usisahau Babu Bidabida kwamba ni mtunzi wa vitabu. Nina vitabu vingi vya tiba kama vile Magic Book ni kitabu changu kikubwa, na vitabu vingine vingi kama Mwakuyonga, Ushanga wa Bibi, Ulimwengu wa Matarasimu, Abjadi Sahihi, Furaha za Allah na vitabu vingine vingi. Mwanafunzi wangu, naomba usisahau sana kuwasiliana na sisi kwa namba za simu 0718 94 66 68. Hizi ni namba zangu za ofisi. Kwa mtu ambaye anayepiga kwa namba zangu sipokei mara kwa mara kwa sababu nakuaga niko na kazi, lakini ukimpata huyu ni sawa umenipata mimi. Mwanafunzi wangu, usisahau kunifollow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Kwa hiyo ungana na mimi huko, ungana na mimi katika YouTube, ungana na mimi WhatsApp kwa namba za simu 0765 45 89 10. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo njoo mpaka Lounge About hapa msikitini. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Naam, usisahau mwanafunzi wangu, kama hivyo hapo ni vitabu vyangu. Hicho ni kitabu cha Ushanga wa Bibi kama unavyoona mbele na nyuma, na hicho hapo ni kitabu changu cha Abjadi Sahihi kama unavyoona mbele na nyuma jinsi kilivyo, na hizo hapo ni dawa za nguvu za kubusta. Lakini mwanafunzi wangu usisahau kwamba nina vitabu vingi zaidi na vingi na vingi na vingi. Kwa hiyo ungana na mimi mwanafunzi wangu ili uweze kupata tiba mbalimbali. Usisahau mwanafunzi wangu kunifollow Instagram, Facebook. Wabillahi tawfik wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.